Bribery going on, if there is facilitation fee being asked for.
Taasisi ya Kenya ya Utalii imewarai wanafunzi kutumia nafasi hii kuchukua mkopo wa shilingi milioni 280 fedha zilizotolewa na Bodi ya Utalii ili kujikimu kimaisha na kusaidia kulipa karo ya shule. Wakizungumza wakati wa kuhitimu kwa mahafala wa shule ya utalii, wakuu wa Wizara ya Elimu na shule hiyo ya utalii wamesema kuwa hili litasaidia familia zisizojiweza. Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa chuo hicho Mark Okendi akiwahimiza kusaidia kuimarisha miundo msingi ya chuo hicho cha utalii.
Currently, we have a revolving fund, and students who are training here, they're able to apply and get funds through Higher Education Loans Board. We have a fund of about 280 million facilitated by Tourism Fund, and I can confirm that our students now are already benefiting from that fund. It's helping those who are not able to raise fees to be able to get to school, get their studies without struggle.
The refresher course is just to enhance the spirit of continuity in education. We learn and we unlearn. So most of the time we call for refresher courses just to remind our people that they are supposed to know what they had known before, because in other areas people may tend to forget. So we want to encourage them every other time to come over and do the refresher courses that we are offering at Kenya Utalii College.